Bwana kiongozi, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Pengine ujitambulishe kwa majina ili Watanzania waweze kukufahamu.
Okay. Mimi naitwa Henry Eric Staila, ni mechanical engineer kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Pengine Watanzania wanatamani kujua TBA ni nini au Wakala wa Majengo Tanzania wanajihusisha hasa na nini na ni majengo aina gani?
Okay. TBA ni kifupisho cha Tanzania Buildings Agency, Wakala wa Majengo Tanzania, ambayo ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na dhumuni la kuweza kushughulikia masuala mazima ya majengo kwa maana ya ujenzi wa majengo ya serikali, lakini pia kutoa ushauri ambao unahusiana na majengo ya serikali, lakini pia kuendeleza miliki za serikali. Kuna nyumba ambazo tunajenga kwa ajili ya kupangisha kwa watumishi wa umma, lakini pia kuna nyumba ambazo tunajenga kwa ajili ya makazi ya viongozi wa serikali. Hayo ndio majukumu ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ilianzishwa kwayo, na kiufupi TBA ndio inahusika na masuala namna hiyo.
Pengine hapo kwenye swala la nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, ni watumishi wa taasisi zote au utaratibu ukoje pengine mpaka mtu kuweza kupata nafasi sasa ya kuingia kwenye nyumba hiyo?
Asante. Of course nyumba ni kwa ajili ya watumishi wote, watumishi wote wa umma. As long as wewe ni mtumishi wa umma, basi una qualify kukaa kwenye hizi nyumba ambazo TBA anajenga kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma. Na utaratibu ni mwepesi na ni rahisi kabisa. TBA tunapatikana katika mikoa yote ndani ya nchi yetu, na tuna ofisi za meneja wa TBA katika mkoa husika. Kwa ambacho unafanya kwa mtumishi wa umma popote ulipo ndani ya Tanzania katika mkoa wote, unaandika barua ambayo unaipeleka kwa meneja wa TBA ndani ya mkoa husika. Ukiomba ukifanya maombi uweze kupata nyumba katika mkoa husika. Kama nafasi ipo basi utapewa nyumba, na kama nafasi hakuna basi utajulishwa kwamba usubirie mpaka pale ambapo nafasi itapatikana utaweza kupata nyumba katika mkoa husika.
Pengine tunajua taasisi nyingi sana sasa hivi zinatumia mifumo ya kidijitali kwenye masuala haya ya kuomba labda kama hivyo. TBA pengine kwa kutumia teknolojia utaratibu wake ukoje? Pengine hakuna mfumo labda ambao upo kwa ajili ya watu kuomba na sio masuala ya kusema twende physical, na maanisha kwamba kwenda ofisini kufuata hizo taratibu, hauwezi kujaza labda fomu kwenye mifumo maalum na ukapata nyumba.
Kuna utaratibu, kuna website yetu ambako unaingia na unajaza, unakutana na form ya maombi unaijaza, alafu unatuma pia kwenye mfumo moja kwa moja, na maombi yanatufikia sisi TBA na tunayafanyia kazi na kila kitu tunafanya ndani ya mfumo. Kwa hiyo kuna urahisi huo ambao upo unapatikana kwa sasa hivi.
Kipindi cha zamani kidogo kulikuwa kuna kasumba za unakuta jengo la serikali limejengwa baadaye linabomolewa kwa sababu halijakidhi viwango au ubora wake sio haujastahimili mazingira pengine. Kwa sasa hiyo changamoto bado ipo au nyie kama TBA mmeshadhibiti swala hilo?
Kwa kiasi kikubwa changamoto ishadhibitiwa, kwa sababu tunaanza kwanza hata kwenye material au nyenzo ambazo tunatumia katika ujenzi. Sisi tunatumia material ambayo ni bora kwa sababu tunazalisha sisi wenyewe, tuna mitambo, tuna batch plant ambako tunachakata zege ambao tunaenda kutumia katika saiti zetu, matofali ambayo tunazalisha sisi wenyewe ambayo yana ubora. Lakini pia hata inapotokea kwamba tunafanya kazi ya ushauri, usimamizi, tunapokuwa tunamsimamia mkandarasi ambao anatekeleza mradi fulani wa serikali, tunahakiki yale material yote ambayo yanatumika yanakuwa na ubora. Tunaenda tunayapima TBS, lakini kabla ya hapo tunahakikisha tunapima uzoefu wa yule mkandarasi, amefanya miradi aina gani, ukubwa gani, ana uzoefu kiasi gani. Kwa hiyo tukishajihakikishia basi tunampa kibali kwamba anaweza kafanya kazi katika mradi husika. Tunakuja kwenye swala la material kama nilivyosema, tunaenda tunapima TBS kuhakikisha kwamba yana ubora, ili kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanyika jengo linakuwa katika ubora ambao unatakikana. Kwa hiyo kiufupi, masuala ya ubora tunaendeleza na yale mapungufu tunaendelea kuyapunguza na tumeyadhibiti kwa kiasi kikubwa.
Kwa watoto wa miaka ya 2000 wanadhani kwamba wao ni wafuasi wakubwa wa kuona kwamba enzi hizo ambao walikuwa wanajenga majengo makubwa au marefu pamoja na miundombinu ya barabara zile ambazo zinahitaji kidogo ubora ilikuwa inafanywa na watu kutoka nje. Vipi sasa kwa sasa hivi ushiriki wa wakandarasi wa Kitanzania hasa hasa katika kazi ambazo nyie mnazitoa za ujenzi wa majengo na miundombinu mbalimbali za serikali?
Ushiriki ni mkubwa na ni mzuri. Nitatolea mfano, kwa mfano katika mji wa serikali kule ambako yanajengwa yale majengo ya wizara na taasisi zake, wakandarasi wazawa ni wengi sana. Kuna wakandarasi kutoka TBA, kuna Suma JKT, kuna National Housing ambao ni Watanzania wazawa ambao wamesoma kwenye vyuo vyetu hivi hivi, University of Dar es Salaam, DIT na vyuo vingine, ndio ambao wako katika nyanja hii ya ujenzi. Kwa hiyo kuna majengo makubwa ambayo yanasimamiwa na yanajengwa kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao ni wazawa.
Japokuwa of course kuna watu kutoka nje ambao wanashirikiana na sisi katika kufanya shughuli za ujenzi, lakini kwa kiasi kikubwa kazi hizi za ujenzi, kazi za ukandarasi zinafanywa na Watanzania ambao ni wazawa. Kwa hiyo kuna improvement kubwa kwenye sekta ya ujenzi kwa upande huo.
Pengine Watanzania wanatamani kujua yapo majengo ambayo kama TBA mmeyajenga, lakini kuna wale ambao hawayajui pengine kwamba ni majengo gani. Kwa haraka haraka, pengine kwa uchache wake utajia hata walau majengo matano ambayo ni bora kabisa ambayo TBA wamefanya kazi ya kuyajenga.
Okay, kwa haraka haraka tuna jengo la makao makuu ya REA ambao liko pale Dodoma, TBA amehusika katika kusimamia, lakini tuna jengo la ofisi ya Rais utumishi wa umma, jengo la wizara ambao liko pale Mtumba, TBA amehusika katika kujenga, na ni bahati ambayo ni njema au bahati nzuri kwamba ile wizara ilikuwa ya pili katika kukamilika, kwa maana ya kwamba wale watumishi wa wizara kuhamia kwa mji wa serikali ilikuwa ni wizara ya pili ambayo inatekelezwa na mkandarasi mzawa ambaye ni TBA. Lakini pia tuna nyumba ya makazi ile ya Magomeni, Magomeni Kota ambayo TBA alihusika, lakini tuna Magufuli Hostel ambako TBA alihusika, lakini pia tuna jengo la TANESCO Chato, ameni mkoa wa Geita ambako TBA amehusika. Kwa ufupi hiyo ndo baadhi ya miradi michache ambayo nimeitaja ambayo TBA amehusika. Tuna mitambo mingi ambayo tunaitumia katika masuala yetu ya ujenzi, tuna batch plant, tuna excavators, tuna wheel loaders ambao pia zinahusika katika masuala ya ujenzi. Tuna generator ambao ni standby in case ikitokea kwamba umeme wa grid umekatika, basi generator lina take charge kwa ajili ya kuzalisha umeme ili mchakato wa kuzalisha zege na vitu vingine viweze kuendelea pasipokumbana na changamoto ya aina yoyote ile.